Kuna taarifa kuhusiana na gorofa ambalo linaendelea kujengwa hapo sekondari Uwemba, ila kuna baadhi ya vyombo vya habari tunasikia taarifa kwamba hilo gorofa limejengwa chini ya kiwango. Sasa mkutano kwa sababu ni wa kwako diwani, tunaomba hilo swali labda ungetujibu tuwe na uhakika, maana tunapata baadhi ya vyombo vya habari tunapata hizo taarifa kwamba gorofa letu limejengwa chini ya kiwango.
Dadangu, kwanza ni kushukuru kwa kuuliza swali zuri, kwa sababu nitakapolijibu hapa wananchi wangu tunatoa kwanza taharuki, lakini pia mnaondoka na nini na uelewa ni nini ambacho kinaendelea. Nianze kwa kusema jambo moja. Taarifa ambazo zinatolewa kwenye vyombo vya habari kwamba ghorofa la Uwemba Sekondari linajengwa chini ya viwango, ule ni upotoshaji na wanataka kuleta taharuki katika kata yetu ya Uwemba na wananchi wa mkoa mzima. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wangu wa Uwemba, hakuna ghorofa linalojengwa chini ya kiwango katika kata yetu ya Uwemba. Hilo niwatoe nini hofu na hiyo taharuki iliyojitokeza na hivyo vyombo vya habari na waliozungumza wamezungumza vitu ambavyo sio sahihi. Sasa naanza kutoa maelezo. Jamani, lile gorofa linalojengwa pale, serikali inajenga lile gorofa, sio mtu binafsi. Tulianza kwenda kupima udongo Musti Mbeya, tunaelewana vizuri? Udongo, yani kwamba hii ardhi inaweza ikabeba gorofa, ilienda kupimwa Mbeya na vipimo viko ofisini pale shuleni. Tukaenda kupima tofali, na yote hayo yanafanyika na mimi mguu koli koli, nyuma kwa nyuma, msije mkatuletea vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tulienda kupima udongo, tulienda kupima tofali, tumeenda kupima nondo, na kila hatua iliyokuwa ikifika wataalamu wanakuja wanaipitisha, hatua nyingine inafanyaje, inaendelea. Na kwa yule ambaye anasema lile gorofa liko chini ya kiwango, ninamkaribisha Uwemba Sekondari aje apewe dokumenti moja baada ya dokumenti nyingine, kwamba gorofa letu linajengwa chini ya nini, ya kiwango. Haya yote ninayowaambia ndugu zangu, wananchi wangu wa Uwemba, dokumenti zipo kuanzia kupima udongo, kupima tofali, kupima sijui kokoto, kila kitu unachoona kiko kwenye gorofa ile kimepimwa na dokumenti ziko ofisini. Naongea haya kwa sababu nina uhakika na ushahidi. Kwa hiyo anayesema gorofa letu linajengwa chini ya kiwango, yeye tutaomba haje kututhibitishia hilo. Lakini na sisi wananchi kama tunataka kujiridhisha hilo, na wakaribisha Uwemba Sekondari, na nimemweleza mkuu, yeyote atakayekuja atakayetaka kuziona dokumenti afike pale na aonyeshwe dokumenti za vile vipimo. Lakini niwaambie ndugu zangu, hakuna vita kubwa tunayoipitia wana Uwemba kama hilo gorofa tunaloliona hapo. Mkoa mzima wa Njombe, sehemu inakojengwa shule ya gorofa na madarasa ya gorofa ni Uwemba Sekondari. Tujipigie makofi. Na Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa nini? Mawe. Kwa kuna watu wanaanzisha hoja tu za kunipiga mawe diwani wenu ambaye alikuja na mawazo mazuri ya kuanza kujenga nini? Gorofa. Sasa wale ndugu zetu wengine, sisemi kwa ubaya, wanahisi mbona tumekaa miaka 15 tukiwa madiwani, mbona tumekaa miaka 20 tukiwa madiwani, hatujawahi kuwaza mawazo ya kujenga nini? Magorofa. Aka kamdimi aka kamekuja kana miaka 3 tu, ani kanaingia kwa mara ya kwanza kwenye udiwani, kanakuja na mawazo makubwa kama haya. Kwa hiyo niwaambie wana Uwemba, mti wenye matunda ndio unaopigwa nini? Mawe. Kwa hiyo wale tuwapuuze na taarifa zao, lakini naomba niwaulize na tujiulize, hivi ni serikali gani inaweza Kupeleka pesa sehemu kwenye jengo ambalo linajengwa chini ya kiwango? Hivi ni mbunge gani anaweza akatoa milioni 10 mfukoni mwake akachangia gorofa linalojengwa chini ya kiwango? Tuko tunaelewana vizuri? Wadau gani wanaweza wakaanza kuchangia sehemu ambako hakuna uhakika kwamba gorofa linajengwa chini ya kiwango? Nani huyo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tuelewe ya kwamba UWEMBA tunapitia vita, lakini tunamwamini Mungu. Vita ile tutakwenda kuishinda, na kuishinda vita ile gorofa litakapofanyaje malizika.